Naam, wapenzi wasikilizaji wa Radio Urumuri, hamjambo. Hapa ni katika studio za Nairobi za Radio Urumuri ambapo tumerudi tena katika idhaa ya Kiswahili tukilenga kwa siku ya leo kufanya udadisi na uchanganuzi wa mambo kadha wa kadha, hususan vita vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo majeshi ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanapigana vita vikali katika mashariki mwa nchi hiyo na kundi la M23 ambalo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inalihusisha na majeshi ya Rwanda. Leo katika studio ninaye mtangazaji mwenzangu Balala Osman ambaye mmemzoea, ambaye mtangazaji wa Radio Urumuri, anaenda kuyazamia mambo haya ambayo tunaenda kuzungumza, hususan tukitaka kulenga kujua haswa chanzo cha vita hivyo ni kipi, na je, lengo la vita hiyo ni ipi, na madhara labda yatakuwa gani, au hata faida kama zipo pia vile vile. Hayo ndio mambo tunaenda kuzungumzia kwa sasa. Lakini hata hivyo ningependa kwanza tusalimiane. Hujambo ndugu Balala?
Naam, mwenzangu mtangazaji Bwana Fabian Mwito, sijambo. Nashukuru tena kupata muda kama huu kwa hewani kwa kuweza kupeperushia watazamaji na wasikilizaji wetu wa Radio Urumuri ambao ndio Radio Mwangaza. Penginepo ahlan wa sahlan, mimi ni mtangazaji wenu tajua Kiswahili Bwana Faraj Osman Balala, nikiwa hapa katika studio ya Nairobi, ya studio ya Radio Urumuri jijini Nairobi kama kawaida katika taifa la Kenya. Bila shaka kama alivyotangulia kuzungumza mwenzangu, tunataka kuwapeperushia, yani tunataka kuwadadisia, tunataka kujaribu kuchambua nini haswa lengo na madhumuni ya hilo zago lililoendelea katika taifa la Jamhuri ya Kongo huko katika mkoa wa Mashariki, labda na kaskazini pia, kama tulivyosikia inanukia nukia pia, sababu wanavyodai waliovamia, basi labda wanalenga maeneo yote hayo. Shukran, karibuni tena kwa na sisi hadi tamati.
Na usalama lakini
Sijambo mwenzangu, nashukuru.
na Nairobi hali ni jua kali.
Mwana, kama unavyoona mshikaji, jua kijua kimengaza kweli kweli, kijua kimemulika mpaka hapa Nairobi. Afadhali sisi tulioko hapa Nairobi kidogo kuna vijengo jengo, basi sehemu zingine huko kwenye tambarare watu wanalia njaa, kame, maafa pia kidogo ni hali tata yani.
Kwa jua limewaka, limechoma kila sehemu ya nchi hii kwa muda wa zaidi ya miezi karibu 6 nadhani, kuanzia Septemba mwaka jana hadi sasa, watu mifugo imefariki, watu njaa na kadhalika.
Naam, na kweli kabisa, na nafikiri si katika taifa hili peke yake, inavyosikia ni kama katika bara, baadhi ya masehemu ya bara kidogo yameathiriwa athiriwa, ingawaje pia kuna pale hapo kuna mliko zaidi, sijui labda kwingine hatufahamu, lakini hapa Kenya tulipo kidogo tunaona madhara yake kabisa yameathiri mpaka kiwango cha kwamba hapa serikali yenyewe inalia kabisa, imerudi nyuma kimaendeleo fulani, na
Naam, bila shaka ni kumtegemea Mwenyezi Mungu aliyejua, anayejua mambo yote.
maombi ndio kitu muhimu.
Naam. Balala, vita vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimetikisa eneo zima la Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, na hivi vita, na kila siku huwa kila redio, kila mzungumzaji, wala si Afrika, si Ulaya, si Marekani, ni vita vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinavyozungumziwa. Na ukitazama vizuri kwamba watu wote wanajaribu kuangalia na kujaribu kujua chanzo cha hivi vita ni vipi. Mengi yamezungumzwa, wengi husema kwamba kuna nia ya kuigawa Kongo vipande vipande, kuanzia eneo la mashariki, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, Kivu ya Kusini na Kivu Kaskazini. Wengine wakisema kwamba hususan hili kundi la M23 linadai kwamba kuna kabila la Watutsi hapo ambalo linanyanyaswa ndilo linaenda kukombolewa. Hebu sijui wewe maoni yako ni yapi? Chanzo cha hii vita ni ipi? Kwa maana pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshtumu Rwanda kuwa ni majeshi ya Rwanda yaliyomo ambayo yamevamia ingawa Rwanda imezidi kukanusha na kukataa, ingawa hakuna vita vinavyoweza kupiganwa na waasi bila mshikaji, bila mtu wa kusaidia hapo.
Naam.
Ningependa wewe kwanza, wewe msimamo wako ni upi kuhusu chanzo cha vita hivi?
Nao mwenzangu mtangazaji, kwa kweli siwezi kusema kwamba ni mimi msimamo wangu, bali mtazamo wangu ni kwamba uvamizi ule uliotokea katika Jamhuri ya Kongo, kwanza tunaweza tukautizama ama tukauchambua katika vitengo fulani fulani kama vile vitatu.
Naam,
Kwanza tunaweza tukatizama kwanza swala labda tujiulize haswa, ama tukijiuliza katika kujiuliza huko, tukizingatia mazungumzo tunayosikia au maoni tunayosikia kutoka wenyeji waliovamiwa, kidogo kuna vipengele kadhaa ambavyo tunaweza kuzungumzia kulingana na maoni yao ama na malalamiko yao tuseme, ama na ombi lao.
naam.
Kwanza tunaweza kujiuliza kwa nini haswa, nini lengo haswa la kusema Kongo ivamiwe na ilalamike wakati wote kwamba imevamiwa na jirani yake ambayo ni Rwanda, kutumia kundi la M23. Hapo ndio tunaweza kujiuliza kwa nini.
Mbona Rwanda ikahusishwa? Mbona Rwanda
Hapo sasa ndo kuna swali, hapo ndo kuna swali kijikoni, hapo ndo tunataka kujua ni kwa nini Rwanda inahusishwa.
sio Burundi ama wala nchi nyingine nayo iliyo jirani ya Kongo?
Labda naam,
Kumbuke Kongo ni nchi kubwa inayozungukwa na nchi 9 pamoja na bahari.
tisa zote, lakini wamelenga bado naam, lakini inayolengwa haswa ni Rwanda. Ni kwa nini? Lakini vyovyote vile ni kwamba kuna kusema walenge Rwanda na wazidi kuishtumu ni kwa sababu kuna baadhi ya ushahidi ambao unapatikana ambao unadhihirisha kwamba ni kutoka Rwanda. Hata kama okay, tuseme tukubali kwamba labda hao hilo kundi walio wanachama wa hilo kundi wa M23 wanajiita wa Kongo, tuchukulie hivyo kama vile wanavyojiita, ndio ni wanajiita ni wao ni wa Kongo, alafu wanapigania katika nchi yao na wanapiganisha serikali yao, lakini vyovyote vile kuna msukumo fulani ama kuna uzito fulani ambao wanasaidika kupitia kwa Rwanda. Kwa nini hawasaidii kupitia labda kwa Burundi ama hawasaidii kupitia kwa Mazambia huko Malawi? Zote ni nchi ambazo zinapakana na Kongo. Kwa nini wana msaada wao wanaopata ama nguvu zao wanazipata kupitia Rwanda? Ni kwa sababu labda Rwanda pia tuseme, tunaweza kukubali kwamba ina faida fulani, tuseme kama kuna faida fulani ambayo inaona inalenga aidha kibinafsi ama na pia nao pia katika hiyo kulenga hiyo faida iliyoko Kongo, labda kibinafsi ya Rwanda yenyewe, taifa la Rwanda, ama kibinafsi ya mtu mwenyewe ambao ni rais ambao ni master yule rais wa Rwanda mwenyewe, ama pia yeye pia anatumiwa labda na vigogo wengine hatuwezi tukafahamu, lakini tukijaribu kufikiria ni kwamba labda ni mshikamano fulani hapo.
Ambao ni master wa hao wapiganaji. Bila shaka mtu anaweza tafutia kwa njia nyingi, lakini haswa kiini, ukiangalia vizuri ni vita vya kiuchumi.
Naam.
Ukiangalia kwa sababu lile eneo la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni eneo tajiri kwa madini,
Ndiyo kama nilivyosema kwamba labda kuna faida fulani, yani kuna malengo fulani ambayo wanalenga, labda ni kiutajiri, kwenda kupora, yani kwa tutumie njia ya kwenda kupora. Kwa uvamizi wao, lengo lao ni kwenda kupora utajiri ulioko Kongo, waweze labda kujifaidisha kwa njia moja ama nyingine, lakini kwa kutumia vijana wanaojiita wa Kongo ambao ni wa M23. Lakini sasa shida inatokea ni wapi? Wanapo M23 wanapovamiwa na kupigwa kweli, kunapatikana baadhi ya ushahidi ya kwamba kumbe wale tulikuwa tunafikiria ni M23, la hasha, mko ndani wanapatikana ni watu wengine, yani majeshi mengine ambao ni ya Rwanda na ya Uganda. Ndio tatizo.
Naam, kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa na Amnesty International wamesema kwamba wameonekana wanajeshi wa Rwanda wakivuka zile picha za satellite ambazo zimewanasa wakivuka mpaka kutoka Rwanda kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Naam, kuingia Kongo
Wanasema kwamba wana ushahidi, na vile vile vita vilivyoanza kuna wanajeshi waliokamatwa wawili tuliowaona, na serikali pia ya Kongo inazidi kusema kwamba ina wengine iliyowakamata ambao hawajaonyesha.
wana ushahidi wa kutosha. Ndiyo.
Kwa hivyo ukiangalia vizuri sana sana watu wanakufa juu ya ule utajiri ulio pale wanapotumika. Bila shaka kuna namna gani ambapo tukumbuke kwamba mbeleni Kukiwa na utulivu mdogo, kuna makubaliano aliyokuwa amesaini hawa marais wawili Tshisekedi na Kagame ya kufanya biashara ya dhahabu, kumaanisha hata kiwanda cha kuyeyusha dhahabu kilikuwa kimeanza kujengwa nchini Rwanda, na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa imeruhusu Rwanda kwamba ndio watakuwa wanaleta dhahabu iende inachuja huko kisha inauzwa, lakini huo mradi umesimamishwa.
Naam, kwa pamoja inachujwa hapo alafu inapelekwa soko za nje. Ndio kama hivyo, ndio kama hivyo, ndio maana nakwambia kwamba lazima kuna lengo. Sasa wajua ile ni kama tuseme ni tamaa ya ndio hivi, kwa sababu ukishakubaliana na mwenzio bana, mimi tunakubaliana, nitakuruhusu wewe ukichukua mzigo ama mali fulani, tutashukisha hapa kwako, inapelekwa soko za nje, labda inapouzwa, labda kuna kiwango ambao tutakupatia pia utagawana. Lakini sasa katika ile tamaa ya Rwanda, sijui kama ni mtu binafsi, rais mwenyewe Kagame mwenyewe, ama ni jumla ya Rwanda mzima.
Rais Tshisekedi alisema kwamba miradi ambayo nchi yao inataka kufanya na wao alitumia lugha ya Kifaransa ganya ganya, yaani upate nipate.
Na ganyaga nipate, naam, naam, kwa njia safi, kwa mwelewano,
Lakini inaonekana kwamba huenda Rwanda basi inataka yeye kuchukua kwa kutumia yale makundi, kisha dhibiti eneo hilo, itachukua bila wasiwasi, bila masharti, bila gawana na mtu
ndio masharti yote bila kugawana na mtu. Kama yeye alisema ganya ganya, wao hataki ganya ganya, wao wanataka waganye wenyewe wenyewe. Ndio nakwambia tamaa sasa, tamaa ndio imewafanya wakasema waingie sasa huko kutumia huyo mlango wa nyuma.
wao wenyewe. Naam.
Tunaweza kusema kama ni mlango wa nyuma, wanataka kutumia mbavu sasa, kwa sababu mwenyewe mwenyeji mwenye mali mwenyewe amekubali ya kwamba na tutachimba, tutafanya biashara pamoja.
Juzi ripoti kutoka Rwanda na habari nyingi hata tumezichambua kwenye Radio Urumuri idhaa ya Kinyarwanda, ni kwamba vijana wengi huwa wanakamatwa nchini Rwanda, wakipelekwa mahali pasipojulikana, wazazi hawajui, wanaingia kwenye familia usiku na kukusanya vijana hivyo na kuwachukua, na wazazi wakiuliza wanasema serikali inawahitaji.
Naam.
Kwa hiyo naam, hiyo
Ndio hivyo, ndivyo hivyo, ndivyo, kwa sababu unajua lazima awe na nguvu, awe na nguvu za ziada, kwa sababu wale walikuwa wanategemea labda walikuja wakaisha, kwa sababu taarifa tulizonazo kwa ni kweli kabisa kwamba vijana wengi wa Rwanda wanakufia Kongo, sasa wanauawa kwa wingi, majeshi yaliuawa kwa wingi, vijana wameuawa kwa wingi. Sasa wanapokuwa wachache, inabidi wachukue hatua ya kuwachukua kwa nguvu huko nchini kwao Rwanda na kuwaleta kwenye uwanja wa mapambano, na wanauawa kabisa kabisa.
Naam.
Lakini sasa swali kujua ni kwa niaba, ni kwa faida ya nani? Ni kwa faida ya nchi ama ya kwa mtu binafsi? Hapo ndo kuna swali.
Naam, bila shaka pale hakuna faida ya nchi, kwa sababu faida ya nchi nambari moja inakuwa ni usalama, ni amani, na wananchi wawe na raha, mstarehe katika taifa lao pasipo kuguliwa ya kubugudhiwa.
Naam, naam, katika afya njema na raha mstarehe katika taifa lao, kubuguzwa lakini sasa kama watakuwa wanachukua vijana wao wanapelekwa kwa nguvu na wanakwenda wanapeleka warudi, na walichokwenda kufia wakione hawafaidiki nacho.
Jambo ambalo huenda serikali ikaja baadaye kushtakiwa kwa sababu ikionekana ni watoto wadogo ambao wanatolewa nyumbani, wanakamatwa njiani na kupelekwa,
Bila shaka kama sheria za nani ya kisheria ilipo, mahakama ya kisheria ilipo, hata katika ile hatua ya kuchukua mtu kumpeleka kazini ama shughuli yote kwa nguvu bila matakwa yake, pia ni kinyume na sheria, haifai.
ni makosa yani,
Haifai kuchukua tu mtu barabarani ujue anakwenda wapi, ama hata labda hajatimu umri, unamchukua kwa nguvu na kumpeleka, kumuingiza ndani ya gari, kumpeleka asikojua, wazazi wake wasikojua, wanampeleka kazini, na kazi yenyewe ni kwenda mapambano, labda anakwenda huko anaishia huko tayari.
ni makosa.
Hapo ni kinyume na sheria kabisa. Haki za binadamu pia za watoto pia zitaweza kufuatilia hiyo jambo, labda litakuja kuleta madhara wakati ujao.
Bila shaka hata tukizungumzia, hata ukiangalia madhara ya vita hivi, kwa maana hatuwezi sema kwamba kuna faida, hakuna yoyote kwa wakati huu. Labda mojawapo ya nchi iwe ni Rwanda ama Kongo zitakuja kupata faida baadaye, lakini madhara ndiyo yatakuwa makubwa kulingana na yule atakayeshinda vita hivi.
Naam, naam, naam,
Kwa maana na saa hii ukiangalia sana sana, naona kwamba madhara mengi yameikumba nchi ya Rwanda pale, kwanza kwa njia ya kidiplomasia na msimamo ina sura ipi
yamejitokeza kabisa, yamekumba. Kuangalia kwa njia ya kidemokrasia ni kwamba ya kidiplomasia ni kwamba kweli jamaa vile yu Rais Tshisekedi anavyojaribu kuangazia na kuliweka wazi, kuitangazia ulimwengu na ulimwengu mzima na bara lote la Afrika ni kwamba anaweka wazi na kidemokrasia, kidiplomasia ni kwamba ameshinda tayari ule msukumo wa Rwanda ambao ulikuwa unajua wakati wote kama hivi karibuni Rwanda ilikuwa na msemo ya kwamba inakwenda imeingia huko ama imeingizwa huko majeshi yake ili kwenda kulinda na kuzuia mauaji ya wale ya kimbari ambao wale watu walioko huko.
kidiplomasia? Mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi wa Kongo.
Lakini si hivyo, huo ulikuwa hiyo sababu ilikuwa ikajulikana kwamba ni kizingizio tu, akina na mturufu kile walikuwa wamezoea kuchezea
Kijisababu tu, turufu tu. Na kuna wengine husema kwamba wanapofika huko wao ndio huwa Watutsi, ili waseme kwamba fulani majeshi ya Kongo pamoja na FDLR, wale wapiganaji wa kutoka Rwanda ambao wamekimbilia huko miaka ya 1994, kwamba wao ndio.
basi ndio. Naam, si ndio hapo sasa
Hata juzi tumeona Kapteni Makanzu ambaye amekuwa mwanajeshi wa Rwanda akapelekwa Kongo akishuhudia kwamba wakifika huwa wanaua Watutsi.
wanaoa tu sasa, waona sasa turufu yao wanakwenda kufanya kinyume.
Sema
Wao huko wanatutangazia kwamba wanakwenda huko kuzuia Watusi wasiuawe, na ili hali wao wakifika huko wanakwenda kuwaua. Sasa waona hapo ndio kidogo kunakuwa na utata pia fulani, lakini yote tisa la kumi ni kwamba yote yalikuja kujulikana kwamba ni uongo, ni turufu wanatumia tu, ni kusema wapate sababu ya kuingia huko, na wanapoingia huko sasa tatizo ni kwamba hata wanapoingia huko, rais wa Jamhuri ya Kongo anaposema kwamba Rwanda nimevamiwa na Rwanda, Rwanda inapinga, inakataa, na wakati fulani inasema inakubali kwamba tumekwenda huko ili kuzuia mauaji ya Watusi walio huko, lakini swali la kujiuliza ni je, kabla ya hapo Watusi na Wakongo walikuwa wakiishi pamoja vizuri?
Na
Au wao wanasema wanaozungumza kilugha ya Kirwanda huko Kongo miaka ya 80 labda ya 90 huko kabla, si walikuwa wakiishi vizuri pasipo kuuawa? Iweje leo hii ndio wanakuja kusema wanakuja kuwaziwilia wasiuawe? Kwa sababu gani?
Wakati uliopita Rais Jenerali Ndayishimiye Evariste wa Burundi alisema wakati, nafikiri ni wakati alipozuru Kongo, alitangaza kwamba anajua kwamba pia kuna Warundi waliomo pale, na kama unavyojua palipo wa Rwanda na Warundi bila shaka pana Wahutu na Watutsi.
Na bila shaka hizo kabila lazima zinaendana na
Tunajipata katika makabila hayo mawili. Kwa hivyo swali je, mbona wale kutoka Rwanda ndio wanaolengwa, wanaolia, kunyanyaswa, na Waburundi wapo na hawana shida yoyote? Rais Ndayishimiye alisema hivi, na ukumbuke kwamba pia wao kuna Watutsi na Wahutu.
ndio
Kwa hivyo Watutsi kutoka Rwanda ndio wana shida, ndio wanalengwa zaidi.
ndio wanalengwa zaidi. Kivipi?
Hilo
Kivipi? Hapo sasa ndio swali ambalo yafaa liulizwe serikali ya Rwanda. Sasa kwa nini huko kuna Watusi wa Burundi, kuna Watusi wa Rwanda, kuna wa Burundi, Wahutu wa Rwanda wako huko, Wahutu wa Burundi wako, lakini Rwanda inapotoa sababu ya yao kwenda huko inakwenda kuziwia ama kuepusha Watusi wa Kirwanda wasiuawe. Kwa nini wao pekee ndio wanalengwa? Kwa nini wao ndio pekee ndio wanalengwa?
Hilo ni swala nyeti.
Hilo swala nyeti na ni swala nyeti, na ukichimbua vizuri, ukichingia zaidi utapata kwamba bali ni Rwanda ndio imesababisha wao walengwe. Sasa Rwanda ndio imesababishia balaa yote hiyo, kwa sababu kusema walengwe, kwa sababu kabla ya Rwanda kuvamia Kongo hawakuwa wanalengwa, walikuwa wanachukuliwa kama raia wengine, walikuwa wanachukuliwa kama wananchi Wakongolezi wengine.
Na
Okay, ndio walikuwa wanajulikana kama ni Wanyamulenge, lakini walikuwa tu wanaishi kijirani mwema na wao makabila mengine Wanandi, labda Wanyindu sijui, au makabila mengine kama tunavyojua Kongo ina makabila mengi sana, walikuwa wakishiki.
na wao naam, Wahe na Wahunde
Lakini maadamu wakati Rwanda imeanza kuvamia ina na kisababu ya kwamba inakwenda kuwalinda, ndipo ilipozua chuki baina ya raia sasa wa Tusi na wale Wakongomani wenyewe sasa, kwa sababu okay, unaona, kwa hiyo mnakuja huku mnatuua, mnaua, mkizungumza, mkisema kwamba mnakuja kuwalinda.
wa
Sasa kumbe wao wana lengo fulani. Sasa ina maana wao mmeona kama tofauti na sisi, wao ndo wanafaa walindwe, sisi hatufai, sisi mtuue, lakini mulinde hao wenyewe.
Linde hao
Basi ikabidi ijenge chuki Wakongomani wenyewe, wale raia nao pia wanasema ah, kwa hivyo ni vipi sasa? Basi hata na sisi tu waone kama ni wadui, basi tulikuwa tunafikiri ni mandugu zetu, majirani zetu.
Nadhani hapo hilo swali haswa ndilo pengine serikali ya Rwanda ilikuwa inataka kwamba nao pia wakasirike, au makabila mengine wakasirike, waue hao Watutsi, basi Sababu iwe imepatikana na mintarafu ya kwa mintarafu ya Rwanda mwaka 1994 kwamba Wahutu na serikali yao ilianguka katika mtego huo, wakati baada ya kifo cha aliyekuwa Rais Habyarimana Ntaryamira, kwamba mara moja waliamkia kwenda kupiga na kuua Watutsi, genocide ikakuwa.
Ipate na mwewe patikana, si mnaona tulikuwa tunakwenda kwa ehe, okay, okay, naam, rais naam, Habyarimana yule.
Kwa hivyo bila shaka hapo ndipo kundi la RPF wakapata nguvu na sapoti kubwa nchi za nje, tunaenda kusimamisha genocide ambayo imeanza kushinda.
Ndio waga mtego wao huo ndio waga mtego wao, usipochunguza vizuri ukajikuta umeanguka ndani. Unaona, lakini kwa saizi kidogo rais wa Kongo Tshisekedi ni kama amejaribu kuepuka amejaribu kuepuka mtego na amejaribu kudhibiti na kuona kwa mbali, kwa sababu wanafunzo la mwaka 94 Rwanda kidogo wanafunzo fulani wanajua kwamba wale jamaa wa Rwanda wanatumia njia hii, wanatumia mtego huo.
Wamethibiti hiyo hali. Naam, naam. Naam.
Sasa waona yeye maskini Tshisekedi anapokwenda kokote pale mkutanoni, anasema jameni, mimi vyote vile nimevamiwa na Rwanda na Rwanda ndio imenivamia, na ana ushahidi kabisa ulio wazi, ana ushahidi ulio wazi, anaonyesha ulimwengu, anaonyesha Afrika nzima, majirani zake wanaoona, na nafikiri kidiplomasia hapo ndipo ameweza kumdhibiti Rwanda Kagame, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, nafikiri Kagame hana mengi tena, hasikiki tena sana vinavyokuwa nakisikika na kuungwa mkono labda katika maoni yake ya kusema kwamba anakwenda kuzuia mauaji ya baadhi ya kabila fulani ama watu fulani.
Naam, naam.
Nafikiri kwa saizi kusikika haisikiki vile sana, haina uzito vile, ndio sababu yake. Naam,
Tukizungumzia madhara na yatakayopatikana na vita vile, kusema ukweli, inaonekana kwamba Rwanda hapo vita vile inavyoenda ikisonga zaidi ndivyo inaenda ikijipata pabaya. Tumeona hali za kidiplomasia ni kama kutengwa, imetengwa.
naam, naam,
Jana kwa mfano kumekuwepo na mkutano wa nchi za mkutano wa kanda wa jumuiya ya kanda ya kiuchumi ya nchi za Afrika ya Kati, naam, ulikuwa umemalizika jana, ambapo rais wa Kongo Tshisekedi ndiye alikuwa mwenyekiti, lakini jana wenyekiti ulienda kwa Bongo wa Gabon, na katika spichi yake alishtumu Rwanda, aliomba Rwanda ichukuliwe vikwazo, iwekewe vikwazo kwa kutokana na uvamizi wake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
ndio ule kwa Kinshasa nafikiri. Naam, naam, alikabidhi. Naam, naam, naam,
Na ukiangalia vizuri ni kwamba Kongo kwa wakati huu ina usemi na inasema, ikisema inasikika.
ndio.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba endapo vikwazo hivyo vitawekwa, Rwanda itakuwa mashakani.
Rwanda itakuwa mashakani bila shaka, Rwanda itakuwa mashakani kwa sababu ukitizama kama saizi kwanza na kitu cha kuonyesha kwamba Rwanda kuna kitu ambacho inajishuku. Vipi mkutanoni haikuhudhuria kibinafsi, yani ana kwa ana, hiyo kapitia kwenye mitandao na labda si hata rais mwenyewe kazungumza kwenye mkutano ule, hata kama ametumia njia ya mkato ya mtandaoni. Kuna sababu iza anajishuku mwenyewe, ameona vinavyotengwa na aidha jumuiya kwanza ya Afrika Mashariki, bara la Afrika kwa jumla, ingawaje labda kuna wale ambao bado wanamuunga mkono wanamsikia, lakini pia katika ulimwengu na kimataifa kidogo kuna vile Rwanda inaendelea kutengwa na kwa kudidimiza uchumi wake, na kama vile alivyoomba Bwana Tshisekedi ya kwamba Rwanda anaomba ichukuliwe vikwazo, na kweli ikichukuliwa vikwazo itaumia zaidi. Na tukizingatia pia katika hiyo tunasema kwamba labda hasara zitakazotokea ni nyingi sana kwa taifa la Rwanda na kwa Rwanda kwa jumla, na haswa pia kingine cho labda tunaweza tukasema kwamba madhara yaliyochipuka yaliyosababishwa na vita hivi ni ule yani ule utengamano, yani katika kutenganisha Wakongo sana wa Rwanda hivi, yule mtu ana mgawanyiko hivi sasa, yule Mkongo mwenyewe haswa anajua ile Mkongo anaposikia, anapoona Mrwanda ama anaposikia Mrwanda anaona kama anamchukulia kama maadui yake.
Mgawanyiko, Chuki.
Chuki kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hiyo vita ambayo Kagame Rwanda imesababisha kwa Kongo, mauaji ambayo imesababisha kwa Kongo. Hivi sasa Mrwanda Mkongomani anaona kama Mrwanda wote ni hai, hata kujua, anaona kama Mrwanda wote ni adui yake, na ndio sababu unaona Warwanda wengi walioko Kongo walikuwa wakiishi vizuri, walikuwa wafanya biashara, Wengi sana wameumia na wanajuta, baadhi wanajuta, ingawaje labda wengine wao wamelazimishwa kusema waunge mkono mienendo na itikadi za Rwanda, lakini baadaye wanajuta.
Mm.
Saizi wengi wameuawa, wengi wameporwa mali zao, wameharibiwa mali zao, wengine wamefukuzwa. Hata cha kujulisha cha kuonyesha kwamba wametengwa ni katika huu usajili ulioko unaendelea saizi wa kusema wasajili wa kupiga kura wale.
Wa, mm.
Kama jana kuna clips nimepata kutoka Uvira, hawakubali tena Warwanda waende kujiandikisha pia katika wapiga kura.
Mm. Wale wanaozungumza Kinyarwanda
Wanawatenga wasema pana
kwa kuhofia zile infiltration, wapenyezi kutoka Rwanda.
na kutoka Rwanda. Sasa wamewatenga. La miaka ya nyuma walikuwa wakijiandikisha kama Wakongo wengine wanajiandikisha kupiga kura, lakini hivi sasa
Naam. Kwa hivyo itabidi kutakuwa katika service zote za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia wale wanaozungumza Kinyarwanda watapata shida, kwa maana kutakuwa lazima kuwe na uangalifu mwingi, yani kuwe na screening, ule uchunguzi wa kina.
naam, wa makini. Naam, ndio hayo madhara sasa ambayo tunasema, ndio hayo madhara hayo sasa.
Mm-hmm. Mm.
Yule alikuwa miaka yote toka labda tuchukulie hata toka kwa enzi ya Mobutu alikuwa anajijua kama ni Mkongomani, alikuwa anapiga kura, lakini kwa vile leo hatapiga kura, hawamkubali,
Naam, bila shaka kutafuta kitambulisho itakuwa ni shida, kupata shule itakuwa ni shida.
itakuwa vigumu, itakuwa vigumu kwa sababu wewe ni Mrwanda, wanakuona kama mwana,
Juzi wameandikisha wanajeshi, sidhani kama kuna wale wa kundi la Wanyamulenge wa Kitutsi walikubalika.
hakuna atakayekubalika, atakubalika. Unaona, hayo yote ni madhara sasa ambayo yanatokea.
Kwa hivyo
Haya yote ni madhara ambayo yanatokea na yanasababishwa na huo uvamizi.
mm,
Ingawaje pia wale wanavamizi wanajiita wao ni Wakongo, wale wa M23 wanajiita wao ni Wakongo, lakini okay, tuseme labda 10% ni Wakongo, lakini 90% wanakuwa ni wa Rwanda.
mm, mm. Naam, hebu tuangalie kwa sababu kwa wakati huu tuliona Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikitumia nguvu nyingi sana kwa wakati huu, ndege za kivita aina ya Sukhoi, drone, zile ndege zisizokuwa na rubani zinazotumika na kompyuta ndizo zinatumika sasa, na inasemekana kwamba Kongo inazidi kuwa na kuleta nyingi sana na katika mkutano wa mawaziri wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo juzi, walifahamisha wananchi kwamba njia zote zitatumika ili kumaliza vita vile, na wengi huwa wanasuta kidole wakisema huenda Kongo ikavamia nchi ya Rwanda.
Sio kwa na rubani. Naam. Naam, hayo ni mafikra, hayo ni mafikra ambao yako katika vichwa vya watu na unapotizama, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba unaona paka yule paka mdogo yule akisukuma zaidi na yule chui yule kama simba akisukuma mpaka kwenye ukuta, basi hana lingine, anasema basi liwa liwalo, kwa sababu sasa sina mbali pengine kwa kukimbia, inabidi ajitupe tu ndani, kwa hivyo avamia pambane naye atakavyo.
Mm, mm, naam. Mm,
Lakini sasa hayo maandalizi ambayo wanasema kwamba Kongo inajiandaa kweli kabisa, mpaka saizi inajiandaa, na si kwamba hata kabla ya hapo ilikuwa imeshindwa labda kusema itaweza kuvamia Rwanda, lakini katika ile ya kupata utaratibu, kufuata utaratibu na nini ya labda haijakuwa thabiti ama haijaona sababu ya kusema iingie Rwanda, na ikiamua kuingia Rwanda, nadhani kama Rwanda itaweza kustahimili vishindo kutoka na makombora ama vishindo ama uzito utakaotoka utakaovamiwa na Kongo, Rwanda haiwezi kustahimili.
mm, mm, mm.
Hata kama ndio wanasema kwamba labda Rwanda ina baadhi ya mataifa makubwa makubwa ambayo yako nyuma yake, lakini sidhani ya kwamba hata kama atakuja kuingilia ataingilia, lakini Rwanda itakuwa imeshaharibiwa. Kigali kama Kigali itakuwa imeharibiwa tayari, itakuwa imeharibiwa tayari na Warwanda wengi watakuwa wamefariki tayari.
Marekani pia wameandika katika tangazo lao wakiomba Rwanda iondoe majeshi yao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walitumia hilo neno withdraw, to your troop.
Naam.
Hivyo si ni uchochezi pia,
Huyo pia ni uchochezi pia, na huyo unazidi kupatia serikali ya Kongo ule nguvu ya kusema kwamba okay, kwa hivyo unaona sasa kumbe hata tukisema tuchukue hatua wameshamkanya Kabila nani Kagame mwenyewe, serikali ya Rwanda imekanyiwa, ondoweni, kwa sababu wameonekana kwamba wamo Warwanda wamo ndani, lakini wameambiwa waondolewe, lakini hawataki kuondolewa.
uchochezi, nguvu na msukumo. Mhm, eh, mhm, mhm, mhm,
Kwa hivyo sasa hata Kongo ikiamua kuchukua hatua yote ile ya kuvamia Rwanda, sidhani ya kwamba kutakuwa
mhm. Hilo ya, hiyo inaonekana ni ishara tosha ya uungwaji mkono wa Kongo na nchi kubwa kubwa kama Marekani.
na kizuizi. Ndio, ndio, ndio.
Kwa maana Marekani wakisema ondoeni majeshi yenu Kongo, Rwanda, ondoeni majeshi yenu Kongo, kumaanisha wao wana ithibati, wana ithibati ya na ushahidi wa kutosha wa kuonyesha kwamba wapo, ni kumaanisha nyinyi mko pale, nyinyi mnapigana, ondoeni hayo majeshi yenu.
Naam, naam, wanaithibati na ushahidi ya kutosha ya kwamba ndio, ndio.
Hivyo basi kumaanisha kwamba kesho na kesho kutwa iko hofu ya kwamba Kongo itasema jameni, tupeni silaha tupeni silaha.
Hivi sasa kulingana vile imeweka mambo yake wazi, inaweza ikaomba silaha labda, lakini kutokana na jeuri la serikali ya Rwanda pia sidhani ya kwamba itatekeleza yale yote ambayo hata kama Amerika imewaambia watolewe, watoe wanajeshi wao huko kidogo.
Unaona?
Rwanda kuna vile ina jeuri fulani, sidhani kama itatekeleza, na mpaka kwa sababu mpaka saizi bado inakana ya kwamba hakuna majeshi ya Rwanda yako huko, hata kama wanaonyesha ushahidi inasema hapana, hakuna jeshi ya Rwanda haijavamia Kongo. Sasa kidogo kuna bado kuna uzito uzito fulani ambapo bado kuna kipingamizi fulani ambapo kilichoko ni kwamba labda itakapofika wakati ambapo Kongo itachukua hatua ya kusema okay, sasa enough is enough, hata na sisi tujionyeshe kama tuko wanaume, iamue kuvamia Rwanda, bila shaka nafikiri ndio mambo yatakuwa mabaya zaidi, mambo yatakuwa mabaya zaidi, kwa sababu hata hayo manchi makubwa kubwa, mataifa makubwa kubwa ya nje labda watakuja kuingilia baadaye. Kama ukitizama kwa mfano hata Umoja wa Mataifa unasema huko hapo, je, itakapokuja fika wakati Kongo inachukua hatua ya kuvamia taifa la Rwanda na Umoja wa Mataifa uko hapo, najua kazi kusema iamue, haijafikiri haijafanya chochote,
Inaonekana Kongo, serikali ya Kongo ipo katika mikakati yote kamili. Kwanza kabisa imenoa makucha ya kidiplomasia.
ile ya kusema kunoa makucha ya kidiplomasia kabisa.
Kwanza imenoa makucha ya kidiplomasia.
Naam, naam,
Hayo bila shaka hapo kwa wakati huu hawezi linganishwa na Rwanda.
ndio,
Na vile vile pia ukiangalia ile situation, ile hali ilivyo ya Kongo katika bara la Afrika, ni nchi inayopakana na nchi nyingi, ni nchi iko katika majumuiya mengi, jumuiya ya Afrika Mashariki, jumuiya ya Afrika za kusini, nchi za kusini, za magharibi, za kati.
naam, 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 ya, za kusini, za magharibi, naam, za kati,
Na juzi Kongo ilisemekana kwamba waziri wao Kongo ilienda katika nchi za SADC.
ah,
SADC ni jumuiya ya nchi za Afrika ya Kusini, na hizo nchi ndizo ambazo zilimsaidia Desire Kabila, Laurent Desire Kabila, wakati majeshi ya Rwanda na Uganda yalikuwa yameivamia tena.
ndio yamevamia wakati wa Mobutu,
Ho nchi za Namibia, South Africa, Zimbabwe ndio walikuja na ndege zao kuongezea Tanzania wakawatoa.
ndio, ndio,
Na jana juzi pia labda ni waziri wa mambo ya nje pamoja na huyu mkubwa wa majeshi wa Kongo wakasema kwamba tumezungumza na wamekubali kutusaidia.
naam, hiyo ni moja hapo, ni msaada upi?
Naona hakutangaza ni msaada upi, lakini bila shaka yuko wazi ni msaada wa kijeshi bila shaka.
Bila shaka iko wazi kwa sababu ya kijeshi, bila shaka hata itapofika wakati wa kusema ichukue hatua ya kusema isonge mbele sana, ionyeshe pia ujasiri wake, labda tayari ndio maana tumesema kwamba kidiplomasia tayari wamejijenga tayari, wameonyesha wazi, wameweka mambo hadharani, wameonyesha ushahidi, wameonyesha jameni, sisi tukisema na tuchukue hatua, labda pasije pakawa kusema taifa kubwa kama nyinyi mnavamia kataifa kadogo kama hako bana. Sisi tumewaonyesha, tuwapatia muda wa kutosha. Basi katika huo uungwaji mkono wao wa serikali ya Kongo na mataifa mengine, bila shaka yaweza kuwa ni mojawapo ambapo wamezungumzia na wamekubaliana.
Inawezekana kwa sababu Kongo kwa wakati huu na wakongomani wenyewe msaada wa nchi za Afrika Mashariki haukuzaa matunda
La hasha,
hasa na
haukuzaa matunda na vile walikuwa wametarajia, si ndio vile ilivyoendeka. Ni kwamba ndio maana wanakwambia mengi yazungumziwa kuhusu au majeshi ya Umoja wa Afrika Kusini ulioko huko kidogo, Afrika Mashariki, sorry, kidogo kuna vile wanasema ya kwamba la kuna kitu kinachoendelea katikati, yani walipopanga, walipokuwa wanadhaminia na kuweka mikakati ya kwao watakwenda huko, walikuwa inasemekana kwamba wanakwenda huko kupambana na mwasi aliyevamia Kongo,
Ambaye serikali kwa mujibu wa serikali ya Kongo ni gaidi.
ni gaidi, walimuita gaidi, hasa walitumia neno gaidi.
Naam.
Na walikwenda huko, ilikuwa waende huko washikamane na jeshi la Kongo FARDC kupigana na mvamizi wa Kongo, lakini walipofika huko ilikuwa tofauti.
Lakini pia kizungumkuti bahari kipo ni hiki, ni nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam,
Ni kweli majeshi ya Uganda yapo, ya Kenya, ya Sudani Kusini, Tanzania walisema hawajatuma, hawakutuma wao, hawamo pale, na wa Rwanda pia Kongo iliwakataa.
ya Sudani iko naam, naam, ili wakataa, lakini
Na Kongo nayo inazidi kushutumu Rwanda kwamba ni majeshi ya Rwanda. Aoni kwamba pia kuna mtihani mkubwa ambapo nchi za Afrika Mashariki ziko nao wa kupigana wenyewe kwa wenyewe pale, kwa sababu ikiwa wanajua kwamba M23 Kongo inasema ni Rwanda, kwa hivyo nimaanisha Wakenya tunaenda kupigana majeshi yetu na majeshi ya Rwanda.
Ama swali wanajiuliza ni hilo hapo pia ndio, lakini vyovyote vile nafikiri katika hali ya kuenda kupigana ni kwamba hawezi kuwaweka tu kwenye uwanja eti tumevamiwa na nchi fulani ndio tuvamie nchi fulani, la, wanawapeleka labda mahali ambapo mwasi wetu okay. Hapo pia kuna utata fulani kidogo, kwa sababu pia ukisikia wale M23 wanajiita wao ni wa Kongo, wanaita ni vijana wa Kongo pia, na ndio wanaoitwa kwamba wanapigana na serikali ya Kongo, lakini Kongo nayo inalalamika kwamba imevamiwa na taifa ya Rwanda.
Naam, naam. Na Rwanda. Naam.
Hapo kuna kizungumkuti kidogo
Naam, hapo hilo sijui kama ulipata hilo swali langu, hiyo wasiwasi niko nayo. Ni kweli inaweza kuwa imebainika kweli na Kongo imeonyesha, Umoja wa Mataifa umesapoti, Amnesty International wamesapoti kwamba majeshi ya Rwanda wako huko. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba iwapo Wakenya na Waganda na Wasudani watapiga M23 watakuwa wanapigana na Rwanda.
na Rwanda.
Sasa hapo bila shaka hatujui pia zile simu zinazo wanavyopigiana Ruto, Kagame, Museveni, Salva Kiir, unaona Ndayishimiye, eh?
Naam, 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 naam.
So unaona hapo hiyo hapo ndipo kumekuwa na kitendawili kikubwa sana.
Kuna ndio hali kanganya, hiyo hali ni kanganya kabisa katika, lakini vyovyote vile mahali hicho kikosi cha wavamizi wanaoita wavamizi M23 kilipo ama milima walipo. Hata juzi tuliona ndege ikijaribu kuangusha makombora sehemu hiyo, ina maana wanafahamika, milima walioko wanafahamika.
Naam.
Sasa shida ni kwamba wale hao majeshi ya kimataifa yaliyoko huko yataelekezwa hapo, waambiwe kwamba hao wavamizi wetu wako sehemu fulani, kwa ule mlima huko ndio walipo, ama na hata wakienda kupigana ule mlima huko katikati ya Kongo bado hata wakiangamiza wale wako ndani ya Kongo bado tunasikia kwamba Rwanda inatuma wengine.
Lakini unaona hapo kusema kweli mission ambayo EAC, majeshi ya EAC ya Afrika Mashariki ilikuwa nayo kwenda huko, sio hiyo imefanya. Ukiangalia vizuri, wameenda tu wamekaa hapo, wako Goma, wako Kibumba mahali walipewa, wako Rumangabo mahali waasi waliacha wakawapatia, na kwa hivyo wao ndio sababu wanasema wacha tusipigane, tujaribu kuwabembeleza.
Naam, naam, naam,
Na hiyo sehemu majeshi ya Kongo haya kwa sasa hayaruhusiwi kuwa hapo.
hairuhusiwi kuwa hapo.
Lakini kumekuwepo mkutano wiki iliyopita Addis Ababa.
Ndio, ndio,
Huo mkutano wa Addis Ababa umesisitizia kwamba ile mkataba ya Luanda na Nairobi iheshimiwe, na vilevile mkutano wa Nairobi wa wakubwa wa majeshi ya nchi za Afrika Mashariki ambao wamepeana pia makataa mengine ya kufikia tarehe 30 za mwezi Machi.
naam, itekelezwe. Naam, naam, Ndio,
Nchi wapiganaji wa M23 wawe wameondoka, wameenda, wametoka katika maeneo walioishi.
ndio,
Umoja wa Mataifa walisindilia hapo, walisema hiyo iheshimiwe, ifanye hivyo, na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo itakuwa supervisor.
ndio, ndio,
Ona hapo imepewa nguvu zaidi ya kwamba sovereignty ya nchi ni mpaka yake itetee utaifa.
Zaidi itizame maeneo utaifa wake. Naam,
Naam, kwa hivyo ninaona pia hapo kwamba kutakuwepo na shida kwa sababu, na ndio maana umeona kwamba M23 imezidi
Kupanua visehemu ambapo imekuwa inashikashika.
Kupanua visehemu maeneo inayoyadhibiti, na hivyo ndivyo pia majeshi ya FARDC nayo inazidi kuwarushia makombora ya ndege, na tunaona kwamba huyu mwezi wa tatu kiisha watarudi nyuma.
Naam, naam. Kama nilivyokuambia bana, kidogo kuna jeuri fulani wako nayo, hawarudi nyuma, hawarudi nyuma, na mikutano mingi imekuwa mikutano mingi sehemu nyingi, lakini hakuna hata moja umeshatekelezwa. Na unapotekelezwa sasa, cha ajabu ni kwamba unapotekelezwa kwa kusema kwamba M23 iondoke mahali maeneo ambapo ilishikwa,
Najua katika mikataba yote hiyo hakuna masharti serikali ya Kongo inapewa.
Ilikuwa haujapewa serikali masharti yote, lakini
Masharti yanapewa wapiganaji wa M23 na Rwanda.
na Rwanda ndio. Lakini sasa hivi sasa Kongo pia umepewa mamlaka ya kusema ihakikishe mipaka yake kweli imeachwa, imeondolewa, wavamizi wameondoka ndani.
Naam. Wameenda.
Naam, naam. Sasa swali linabaki pale, wataondoka kweli? Lakini cha ajabu ni kwamba kuondoka wataondoka, hata kama wakiondoka, je, ni safari ngapi? Ni maeneo mengi tumesikia wameondoka kama Marumangabo na kwingine, wanapoondoka hawajaondoka vile, wanakwenda kwingine.
Hawajaondoka pia, wanaenda kwingine. Na hapo ndipo uliona swali limeleta chuki zaidi kati ya majeshi ya Jamhuri ya nchi za Afrika Mashariki EAC na raia wa Kongo.
Afrika Mashariki. Naam,
Anasema kwamba no, mumekuja hapo kuwarahisishia, mnawakinga kibaba, bila shaka mnawakingia kibaba.
naam, naam, kuwakingia kibaba. Si kwamba wanawaruhusu waondoke, waondoke, hapana. Wao hata wanafanya mfano wa kuondoka, lakini wanakwenda sehemu nyingine
Wanaenda kudhibiti, kuteka sehemu za kaskazini, Masisi, Rutshuru hapo.
za kaskazini panu, naam. Na wanapoondoka sasa, wanaacha yale majeshi ya AIC hapo, na unajua majeshi ya AIC ikaa kwenye hiyo eneo, FARDC hairuhusiwi kuja hapo.
Hairuhusiwi kwenda hapo.
Unaona sasa hapo ikawa mchezo pia,
Wameweka eneo lile la katikati lisilokuwa na viti na umiliki wa mwenyewe.
naam, na umiliki na mwenyewe yani ne, unaona hapo pia ni kama ni mchezo wa paka na panya wanaochezea Kongo.
Kwa sababu wamesema tushikilieni hapa twende kupigana pale kwingine.
Ndio hivyo basi, ndio inamaanisha hivyo,
Lakini pia nayo Kongo nayo iko na advantage kwa sababu pia kupigana front nyingi pia ni ingelikuwa shida.
inamaanisha hivyo.
Unajua pia hiyo nayo tuiangalie kwamba sio tusione mtazamo hasi tu, tuwe pia na mtazamo chanya kwa pande zote, kwa maana ukiangalia vizuri ni kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo saa hii ina concentrate kwenye wapo, kwa maana mbeleni ilikuwa wako huko, wako Rumangabo, wako eneo hilo ingine ya Kibumba, na saa hii hawafiki hapo Nikishika.
Mchanya kwa pande zote. Eneo nyingine la Kibumba wako sijui panaitwa Ishasha, panaitwa Kishisha ya
So kwa hivyo kama wako huko upande wa juu, pia vita sasa vitaenda upande wa juu, nayo pia inajua tu wako maeneo gani. Okay, sidhani.
Na sasa kama ingekuwa vizuri kama umejua wako pande ya juu, basi kama Kongo mwenyewe imepewa udhibiti ya kwamba idhibiti mipaka yake, huku walikotoka kwenye mipaka ya Kongo na Rwanda, Kongo ingekubalika sasa maeneo walioacha wa Kongo wa FARDC waingie hapo wadhibiti, kwa sababu wameruhusiwa kudhibiti mipaka ya taifa lake.
Naam.
Hapo kwenye mpaka ndio waone kama watazuia labda huo mwingiliano bado, huyo msukumo bado wa majeshi, baadhi ya vikosi tunasikia kama vinatoka bado vinasukumwa na Rwanda kuingia Kongo. Kongo ikikaa kwenye mpaka wake na Rwanda, itapita wapi? Watapata nafasi ya kupita.
Hawatapata nafasi.
Naam, ina maana watapambana hao walioko ndani bila kupata rapport, bila kupata
Pia kupata kuongezewa vifaa support kutoka nyuma.
ndio hivyo sasa kutoka nje. Hapo ndio labda kama itawezekana hivyo ni kwa vizuri zaidi, lakini si hivyo wanavyofanya sasa. Wanafanya kinyume. Pale ambapo inaondoka, badala waweke FARDC wenye wa taifa, majeshi ya taifa, wanaweka wale majeshi ya Umoja wa Afrika, wale ambao unajua wale majeshi ni kama wao hawafai kubogamia upande wote, tuseme wako kuegamia wote, ushaona.
Na hawafai kuegamia upande wowote.
Sasa itakuwaje wewe uegemee upande wote ndio unaweka kwenye mpaka? Huwezi ukazuia, kwa sababu ule ikuja hutamzuia wewe, huna ruhusa, huna uwezo.
Huwezi.
Lakini ingekuwa bora zaidi
Unajua mission iliyowapeleka sio hiyo ya kuenda kuwa observers.
na ndio,
Ilikuwa nilisikia, ngoja nikitafuta kupatia speech ya Rais Ruto akiwaambia nendeni mtafute, akituma wanajeshi, nendeni mtafute usalama kwa wananchi wa Kongo.
naam, kwa wananchi wa Kongo.
Unaona? General Jeff Nyagah naye akasema tunaenda kusaidia FARDC, majeshi ya Rwanda ya Kongo Kupigana na wavamizi.
Na wavamizi ambao ni wagaidi.
Walipoenda walibadilisha mission kwenye,
Hapo sasa, hapo ndio ilifanya Wakongomani wenyewe wajamu wakasirike.
naam, ndio tukaona mpatanishi Uhuru Kenyatta yuko Mombasa na viongozi wa M23, ilikasirisha Wakongomani. Ndio tukawaona waasi huwa sana sana Willy Ngoma, msemaji wa kijeshi wa M23, anajionyesha ameshikana mabega kwa mabega waona wanachukua selfie eh?
Sana sana. Naam. Na nyaga hiyo ikafanya kabisa Wakongo watupe imani kabisa mpaka saa hizi, na ndio wakasema afadhali.
Sasa ni wamechemka mpaka saa hii na ndio maana unaona kwamba Kongo sasa imeenda kutafuta nguvu zingine kwa mataifa mengine, kwa sababu iko katika majumuiya mengi, nchi za SADC huenda ndio sababu Tanzania haikuja kwa nchi za East Africa, pengine itatuma kwenye kikosi kingine kitakachokuja na nchi za SADC.
Naam. Za East Africa. Labda tusubiri tuone, kwa sababu wakikubalika.
Unaona hivyo na endapo M23 haitakuwa imeachilia yale maeneo inayoyadhibiti mwisho wa mwezi wa Machi, ni kitu gani kwa mtazamo wao?
Kwa mtazamo wangu ni kwamba mimi kama nilivyo
Tuseme ni vigumu kuachilia, lakini iwapo haitaacha
ni basi labda ndio yale maandalizi ambayo Kongo kinajiandaa, ikasema kwamba na kukubalika katika mataifa ya SADC kwamba tutakuunga mkono, labda ndio maandalizi ambayo kunaandaa waondoa kinguvu sasa, na wakitakapo ndio, na labda watakapoondolewa kinguvu, si ajabu wakasukumwa mpaka nje ya mipaka ya Kongo.
Kuwaondoa kinguvu, by fire by force, nchi ya Rwanda. Naam, huwa ninapenda kusema kwamba walikuwa wamepewa Sabyinyo waende pale. Sabyinyo ni kilima, ni volcano iliyoko kati ya Rwanda na Congo, ambapo chini kwenye nini yake, kwenye kisiki chake hapo chini bonde lake, hapo ndipo walitengewa, waliambiwa nendeni mkae huko, kisha Kongo itaenda ifanye uchaguzi, ichague ndani, ibainishe Wakongomani ni wepi, waandikishwe, wewe ni Mkongomani wa wapi, wa nani?
Naam. Okay. Naam. Asili yako ni ipi?
Wewe ni Osman Mkongo, ndio wa kutoka jimbo gani, kutoka kata gani, tarafa gani, mpaka kijiji kwenye nyumba 10 pale.
Kijiji. Naam.
Wewe ni wanani, wanani, wanani?
Wakitambulika.
Tambulika, ingia Kongo. Wewe ni Mkongomani, ingia Kongo.
Okay, wewe ni Mkongo. Naam.
Wengine ukionekana wewe ni Mrwanda, rudi kwenu Rwanda.
Rudi labda ndio hivyo hivyo ndio ingepasha kuwa basi.
Unaona? Sasa hapo ndivyo hawataki, na Rwanda ndio haitaki, kwa sababu ukienda utakuta pengine Wakongomani waliomo ni 10 ama 20.
Si ndio nilivyotangulia kueleza kwamba 10% labda ni Wakongo, 90 ni mataifa ni wa Rwanda na wa Uganda.
Unaona? Kwa sababu juzi ni Wanyarwanda. Juzi tulimsikia aliyekuwa rais wa Kongo Joseph Kabila akisema kwamba ili watulie, tulikuwa tumewaingiza kwa jeshi toka NCP, C, CRD, M23 ya kwanza, tukawachanganya, tukawaweka kwa jeshi, tukawaweka kwa uongozi ili tuwatulize.
Naam. Naam.
Akasema lakini hiyo ni kosa tulilolifanya.
Basi mwenyewe amejuta na Wakongo wenyewe walikuja wakagundua.
Unaona? Na hii wakati huu pia ndio wanataka, ndio maana wanaomba mazungumzo.
Naam, naam.
Wakiomba mazungumzo, tutaenda tugawane mamlaka tena.
Ndio hivyo. Iwe tena ile mistake tena ambayo wamesababisha.
Tena hiyo na ndio Kongo haitaki.
Ndio Kongo haitaki, na sasa ndio maana unaona Wakongo wengi wanalaumu Joseph Kabila kwamba ndio kabasababisha hii balaa yote walionayo sasa hivi.
Sasa ni saa hii basi ni vita vya mwisho basi, ni vita vya mwisho, na inaonekana sasa kuna mmoja atakuja kuheshimu mwingine.
Ni mwisho vya mwisho, ni vita vya mwisho na bila shaka, bila shaka, bila shaka kama mvamizi aidha atashinda ama mvamiwa ataamua kushinda, itakuwa ni hivyo, lakini patatokea
Rwanda, Bila shaka mambo yasiyo mazuri na haifai katika nchi majirani.
mambo yasiyo mazuri kabisa. Yalikuwa yafai, lakini sasa Umoja wa Mataifa kazi yake nini jameni? Si ndio watu unaposikia kila wakati, hata miaka ya 94 huko Rwanda wanalaumu Umoja wa Mataifa eti kuzuia. Hata sasa hivi si Umoja wa Mataifa upo, si unaangalia pakitokea maafa zaidi ya yale utasemaje? Si lazima utazidi kuchukua jukumu hilo la kujitwika hayo makosa yote, kwa sababu tuko Umoja wa Mataifa katikati vitu kama kuviamua kuviweka wazi, lakini huko wanafika huko sijui kwa sababu ya tamaa ya madini ya mali iliyoko huko, wakifika huko wanafungana macho, wanapumbazwa pia, inabidi waingie zao katika biashara, badala ya kuingia katika kazi imepeleka huko Kongo, wanafanya biashara sasa.
Naam. Aha.
Basi unapata mambo yote yanakuwa hivyo, ndio hivyo.
Naam, bila shaka hili ni jambo la kutazamia na kuongelea, lakini kile kinaonekana kwamba Vita haviepukiki kati ya nchi hizi mbili.
Vita viepuka wakati wote, wakati wote vitakuja kulipuka tu, wakati wote vitakuja kulipuka.
Kwa maana Rwanda na Kongo imezidi kushikilia tumevamiwa na Rwanda.
Ndio, na Rwanda inazidi kukataa hatujavamia Kongo.
Umoja wa Mataifa, mwekeni vikwazo Rwanda.
Rwanda.
Haviwekwi. Rwanda nayo inasema sio sisi, hatujavamia, hiyo ni shida ya Wakongomani wenyewe.
Na unaposema kwamba labda vita vinanukia nukia, ni kwamba nikikumbuka hivi nyuma nyuma, si siku nyingi sana, kuna wakati wewe kupata taifa fulani kwamba Rwanda pia kuna wale watu waliona Rwanda pia ikijiandaa hapo mpaka ya Kongo hapo, nasikia Machangugu sijui Machangugu sijui Magisenyi, nasikia kuna pia inajipanga panga na vifaa. Okay, hizo ni taarifa tulizipata, labda sijui kama ni rumor sema ni ukweli, lakini huwezi jua kwa sababu Waswahili wasema lisemwalo
Fununu hizo. Unajua huwa lipo na kama halipo lingoje laja linje
basi linjiani. Kama tunasikia pia Kongo ya kwamba inajiandaa sehemu za Goma, nasikia kumejaza kumewekwa vifaa kadhaa.
vingi sana.
Naam, naam,
Inaonekana imesema kwamba Kongo kwa wakati huu imepata vifaa vingi sana vizito vizito kutoka China, kutoka Russia, kutoka Turkey, kutoka Marekani, kutoka France pia vingine.
ndio hivyo sasa, ndio hivyo, ndio hivyo basi.
Naam.
Unafikiri vyote vinaletwa kufanya nini? Kukua nini? Itakuja kazi, kujiandalia kazi.
Rais Macron atatembelea nchi ya DRC mwezi ujao.
Naam, nimesikia kitu kama hicho pia.
Pia hilo nalo linapatia na uzito zaidi labda.
Ukikumbuka vile siku za nyuma inasemekana kama Macron na Kagame katika haya masuala ya Kongo walikuwa wanashikamana kabisa.
Bila shaka hata inazungumzwa sana kwamba vifaa vingi na pesa nyingi Rwanda ilipata hizi zinatumika katika M23 katika vita hivi vya Kongo zilitokana na Ufaransa na Macron, kwa sababu aliwatetea katika jumuiya ya nchi za Ulaya, wakapewa pesa nyingi na vifaa vya kijeshi vya kwenda kupigana Mozambique.
Sasa itakuwa kidogo itakuwa ni pigo fulani ya Ulaya. Naam, naam, ndio, ndio.
Wakati huu, kwa maana wajua hapo katika eneo la Cabo Delgado, hapo kulikuwepo na miradi wa uchimbaji gesi ya Ufaransa, ndio walikuwa hapo. So kwa hivyo walituma, ndio Macron yeye alisukuma mpaka Rwanda ikapata vifaa, ikapata vifaa na pesa nyingi.
Naam, naam,
Kwa hivyo naye pia Wafaransa na watu wengine pia wanaisuta kidole nchi ya Ufaransa.
ndio, ndio,
Wakongomani pia waliwahi kuonekana katika ubalozi wakiwa wameenda katika ubalozi wameandamana mpaka kwenye ubalozi wa Ufaransa Kinshasa, wakasema wewe rafiki yako ndiye alituvamia na sisi si marafiki wenu tena, tunataka hata kuondoka tuende katika jumuiya ingine hata ya Commonwealth.
naam, ubalozi wa Ufaransa. Naam, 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 ndio wametuvamia. Na nakumbuka hata waliwahi kuzungumza kuhusu lugha pia ya Kifaransa.
Ona na hata lugha bila shaka
Wakongo unajua wanajulikana kama wanatumia lugha ya Kifaransa kwa wingi, lakini sasa wakashindwa ni vipi badala ya Ufaransa wa support
ndio sana mahali wanasapoti mahali ambapo Kifaransa kimepigwa marufuku.
kwanza hapo ndo kidogo, na si ajabu pia kuna wakati wewe kusikia kwamba Macron mwenyewe kajuta, kuna wakati amewahi kusema ya kwamba amesikitika kuona amesapoti, amejaribu
Eh? Alijaribu pia kuwaunganisha wakati wa mkutano wa New York wa marais wa Afrika na Marekani, lakini hiyo haikuzaa matunda.
naam, haikuzaa matunda.
Nafikiri wakaenda sijui ni Qatar pia haikuzaa matunda. Na huenda anaweza kuja pia kujaribu.
Anaweza kuja kujaribu, lakini wajua rafiki yangu, ulichoanzisha kidogo, kama umeanza vibaya, kama umeanzisha na picha ambayo haifurahishi, kuja kusema uje uingize watu tena ndani fikra kwamba yale tusahau, nilikuwa nimeteleza nini, kidogo huwa ni baadaye.
Hmm? Mm, mm,
Ndio wakwambia kila wakati majuto ni mjukuu, ndio kwa jamaa ilivyo sasa hivi.
naam,
Kusema sasa hivi Macron ajitakase ama ajifanye tena, ajionyeshe, ajiweke tena sura ya kwamba yeye
yani atakase sura yake ya Ufaransa.
na kuelewesha Wakongo ya kwamba yeye hahusiki ama hapendelei ama hafurahii uvamizi wa Rwanda.
Mm-hmm. Ama
Ni vigumu sasa hivi, ni vigumu kwa wakati huu.
na mpaka wakati huu nchi ya Ufaransa haijaweka wazi, haijatangaza wazi ikiambia Rwanda ondoeni majeshi yenu, haijalaani hilo, lakini kuna kitendo walichokifanya wao.
Bado haijalaani hilo.
Faransa ndio waliopendekeza katika Umoja wa Mataifa kwamba Kongo iondolewe vikwazo vya kununua silaha.
Wakati ule naam.
Juzi juzi tu.
Naam.
So, kwa hivyo pia hiyo ni jambo na ishara kuonyesha kwamba wamegeuka, wako kwa upande wa Kongo, na huenda kesho na kesho kutwa tunaweza kukuta pia
Ndio mambo yakawa mengine labda,
kwa sababu wakati pia waziri wa usalama wa mambo ya nje mama kutoka Ufaransa alipotembelea Kinshasa pia alisema anasikitishwa na vita hii.
ndio
Kwa hivyo tunategea kuona Macron yeye atasema nini. Ataenda ambie Wakongomani, mimi nimetoka kwa upande wa Rwanda.
ndio hapo ndio wanategea, labda itakuja kufika tu nakwambia bwana kwamba mambo yanaweza kuwa mengine, kwa sababu mchana kuna kama vile kuna mchana usiku, labda atafika huko aseme saa yenyewe nimekuja kugundua kwamba nilikuwa nimefanya makosa, ingawaje itakuwa si rahisi kusema Wakongo wenyewe waamini ma wakubali, ndio inawezekana, lakini
Unatarajia hilo? Inawezekana. Ukajua katika siasa hakuna adui wa kudumu na hakuna rafiki wa kudumu.
hapo na rafiki yangu jaribu kutofautisha siasa na hapo ni vita, damu za watu zimemwangika hapo kidogo muelewe itakuwa, subiri tuona mapokezi yake tu atakavyokuwa, atakavyopokelewa tu, atakavyozungumzwa, ndio utaona, ndio itakuwa ishara tu ya kwamba huyu jamaa ni vigumu kusema.
Bila shaka. Mapokezi na atakavyozungumza pia na Wakongomani. Naam. Naam, kumalizia.
Naam, kwa kumalizia, nafikiri tunaweza tukamalizia tu na ombi ama na ushauri ni kwamba kwa kweli sote kwa jumla tumehuzunika, tumesikitika sana kuona ndugu zetu wanavyofariki huko kutokana na vita visivyokuwa na faida yoyote kwa jamii yote ama kwa nchi yote, ingawaje inaonekana kwamba ni faida ya baadhi ya watu ama mtu binafsi. Kwa hiyo tunasikitika na tuko nao katika masikitiko na maombolezi ya wale wote waliofariki, waliopoteza maisha yao, waliopoteza vitu zao kabisa. Tunaombea taifa la Kongo na jirani zake kwa jumla wajaribu kusitisha, waone imani kabisa yale maeneo. Juzi nimeona picha watu wakikimbia katika mvua ikinyesha, watoto wa mama, mifugo, mvua inawanyeshea, wamefunga matresi kwenye kichwa. Kwa hiyo yasikitisha sana. Ombi letu ni kwamba tujalie mvua ile vita isitishwe na wahusika labda waweze kuwa na moyo ambao uliokuwa hafifu, waweze kusimamisha vita na mambo yaweze kuisha. Nafikiri
Naam.
kwa sababu madhara yake yatakuja kuwa makubwa na ni mengi, mpaka saizi yameshakuwa ya zaidi na zaidi ya hapo,
Na yanaweza kuwa zaidi jinsi yanaendelea kuwa zaidi mbaya, hali inakuwa mbaya jinsi ambavyo vita vinavyoendelea, wakufa wanakufa, watoto pengine Wanyarwanda wao wanahuzunika kwa sababu hawana hata ruhusa ya kuwazika watoto wao wanaokufia humo.
na ndio hata kuwazika, kuona maiti zao ama kujua mtoto wangu alifia sehemu fulani, hamna hiyo kweli.
Ona haiwezekani,
Pia la fanya mzazi kunongoneka, kusononeka, lakini ndio maana ombi letu ni kwamba vita hivyo visitishwe tafadhali, vijaribu kusitishwa, watu warudi katika hali ya utulivu ya kawaida maishani mwao, katika mikoa, mitaa yao, mtu arudi shughuli zake, kwa sababu hamna faida ya kumwangaikaji wa damu ipo pasipo na sababu.
visitishwe mara moja. Naam, shukrani ndugu.
Nafikiri kwa machache, jameni, wasikilizaji, rafiki wa jumla wa Radio Urumuri, hatuna machache, hatuna mengi ya kuzidisha hapo, labda tutazidi kuyachambua tutakapokuwa tunapata mapya, pia tutazidi kuwapasha kama ilivyo kawaida na ada yetu kuwataarifu. Bila shaka alikuwa ni wenu mtangazaji wa zamu hapa Nairobi wa Radio Urumuri, Bwana Osman Faraji Balala. Assalamu alaikum nyote kwa jumla.
Naam, nami pia sina la ziada ila kuwaaga na kuwatakia kila la heri wafuasi wetu wa Radio Urumuri, na vilevile hata mimi aliyosema mwenzangu ni kuwaombea heri na kuomboleza na wale wanaofiwa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuwatuliza moyo na kuwaombea Mola awafariji, awape neema, awape heri, na vita viishe, vita visimame, watu warudi makwao, watoto warejee mashuleni, usalama upatikane na ujirani mwema uwepo kati ya nchi majirani za Afrika Mashariki. Kwa hivyo kwa hayo pia nami sina la ziada ila kuwatakia kila la heri na kuwaaga na kuahidi ya kwamba vipindi hivi vitaendelea tukiwachambulia na kuwaangazia yale yatakavyokuwa yakijiri. Jina langu ni Fabian Mwita, hadi wakati mwingine, alamsiki.